Yes, mtazamaji wa Data Sports, karibu. Hii ni Data Sports, no bla bla. Nahodha wako naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Tunapewa nguvu na Mabati Bora TZ, ni wazalishaji na wasambazaji mabati Tanzania nzima. Nunua mabati alafu waambie wakupelekee popote pale ndani ya Tanzania, yanafika kwa wakati sahihi na muda mwafaka. Lakini ukinunua mabati kupitia kampuni ya Mabati Bora TZ utapata misumari pamoja na usafiri bure, na kama itoshi, ukinunua mabati kuanzia 80 utapata simu ya kiganjani kama zawadi, lakini bila kusahau pia waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10. Unasubiri nini? Hapa inapatikana mabati aina zote, migongo mipana, migongo midogo, lakini pia yale ya mfano wa kigae pia yanapatikana. Na nikwambie tu mabati ya rangi zote pia yanapatikana. Mimi naitwa Nicholas John kama nilivyojitambulisha hapo awali. Tuko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, tunakwenda kuzungumza kimichezo michezo zaidi. Kubwa zaidi bwana, tunakwenda kutazama kilele cha wiki ya wananchi kinakwenda kutamatika pale katika dimba la kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Young Africans wanacheza na Kaizer Chiefs kutoka Afrika Kusini. Ramadhani Mbwaduke, tutarajie kuona mchezo wa aina gani kwa kukitazama kikosi cha Yanga Afrika ambao wao ndio wenyeji, na isitoshe Yanga Afrika wamepoteza baadhi pia nyota wao ambao walikuwa kikosini katika msimu wa 22 23 akiwemo Bernard Morrison pamoja na Tuisila Kisinda. Lakini pia kuna maingizo mapya katika kikosi hicho, yuko Gift Freddy, yuko Maxi Mpia Nzengeli, lakini yupo mchezaji ambaye watu wanamsubiri kwa hamu kweli kweli, namba 6 Skudu Makudubela. Tutarajie nini katika kikosi hicho cha Yanga Afrika? Mambo yatakuwaje kiufundi zaidi?
Yes, Bwana Sisco na watazamaji wako, kilele cha siku ya wananchi kinahitimishwa hiyo kesho, na bila shaka kwa kucheza dhidi ya Kaizer Chiefs itakuwa ni bonge la mechi, mechi ya kuvutia, mechi ya kusisimua. Kwa sababu gani? Ni kwamba sio tu kwamba Yanga ina benchi la ufundi jipya chini ya mwalimu Miguel Gamondi, Mwargentina huyu, lakini pia kuwa na baadhi ya nyota wapya walioongezeka kwenye kikosi, lakini pia wengine kuwapoteza baada ya kumalizana nao kama Bernard Morrison pamoja na Tuisila Kisinda. Lakini pia Kaizer Chiefs pia nayo imefanya mabadiliko kwa sababu yenyewe ina kocha Molefi Ntseki, lakini ina wachezaji kadhaa wapya akiwamo striker Ranga Pinieli Chivaviro ambaye Kaizer Chiefs walishinda vita ya kumwania wakamtoa hatimaye mshambuliaji huyu aliyekuwa Marumo Gallants aliyeshika nafasi ya pili kwa ufungaji bora kwenye kombe la shirikisho kwa kufunga magoli mengi nyuma ya Fiston Kalala Mayele. Mayele alimaliza mabao 7, Ranga Pinieli Chivaviro alimaliza mabao 6. Sasa vita ya kumwania ilikuwa kubwa, Yanga pia walimwania, lakini pia zipo klabu nyingine kadhaa zilitajwa zikiwemo za Misri, Zamalek, Pyramids, lakini mwisho wa siku Kaizer Chiefs wakafanikiwa kumtoa Ranga Pinieli Chivaviro wakiwa na mwalimu huyo Molefi Ntseki ambaye yeye kabla ya kumalizika kwa msimu wa ligi kuu ya Afrika Kusini PSL, yeye alikuwa mkurugenzi wa ufundi katika klabu hiyo ya Kaizer Chiefs, lakini pia akisimamia programu za vijana, timu za watoto za vijana katika klabu ya Kaizer Chiefs. Lakini baada ya kumaliza ligi kuu ya Afrika Kusini PSL wakiwa katika nafasi ya 5, wakiwa na pointi 44, management ya Kaizer Chiefs ikaona kana kwamba ni wakati sahihi sasa wa kufanya mabadiliko ya benchi lao la ufundi na hatimaye kumteua Molefi kutoka kuwa mkurugenzi wa ufundi na kuwa kocha mkuu. Ni kocha mzoefu, ashawahi kufundisha mara kadhaa timu ya taifa ya Afrika Kusini ya Bafana Bafana. Kwa minajili ya mechi yenyewe na kwa kuzingatia maelezo hayo, ni dhahiri itakuwa mechi kali, mechi kubwa, kwa sababu Yanga ni mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa mara ya pili mfululizo kutoka chini ya uongozi wa kocha mkuu aliyekuwa Nasreddine Nabi, lakini sasa ipo chini ya mwalimu Gamondi. Lakini kuna vitu vinanasibisha timu hizi mbili za kufanya mechi iwe ya kuvutia sana. Ingawa ni mechi ya maonyesho, ni mechi ya kirafiki, lakini inatarajiwa kukusanya watu wengi na burudani itakuwa kubwa na ya kutosha. Kwa sababu gani? Yanga na Kaizer Chiefs kwa nyakati tofauti hivi karibuni zimekuwa zikigongana maslahi katika kuwania. Kwa mfano kwenye benchi la ufundi, Yanga baada ya kumalizana na Nasreddine Nabi, Nasreddine Nabi ilitajwa kwamba alikuwa mbioni kujiunga na Kaizer Chiefs. Yes, lakini mwisho wa siku Kaizer Chiefs wakamteua Molefi kuwa ndiye kocha mkuu, na hivyo Nabi akawa hakujiunga na timu ile, badala yake akenda katika ule ukanda wa baraza la vyama vya soka kule kaskazini mwa Afrika. Lakini pia kuhusu Chivaviro, Yanga walihusishwa pia na Ranga Pinieli Chivaviro, striker huyu wa Marumo Gallants, lakini mwisho wa siku Chivaviro amekwenda Kaizer Chiefs.
Kwa hiyo katika mazingira hayo ilikuwa kama kuna kukutana fulani hivi. Lakini wanakwenda kukutana katika mechi hii. Kama nilivyosema, Yanga wametoka kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara mbili mfululizo. Yanga wametoka kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Lakini Kaizer Chiefs wao wamemaliza watano kwenye PSL. Lakini Yanga hivi sasa ni ya 16 kwa ubora barani Afrika, iko juu zaidi ya timu kadhaa vigogo barani Afrika ikiwamo Kaizer Chiefs yenyewe ambayo haimo ndani ya timu 20 bora barani Afrika kwa sasa. Kwa hiyo Yanga kwa ubora wako juu zaidi ya Kaizer Chiefs kwa mujibu wa vigezo vya shirikisho la soka barani Afrika CAF. Lakini kuna ukweli mmoja mkubwa. Kaizer Chiefs ni miongoni mwa timu zinazotajwa kuwa zina ukwasi mkubwa kifedha, timu tajiri zenye thamani kubwa barani Afrika. Vyanzo mbalimbali vikiwemo vya kutoka Afrika Kusini vinahitaji Al Ahly ya Misri kuwa ndo timu namba 1 kwa utajiri barani Afrika, ikifuatiwa na Kaizer Chiefs. Kwa maana kwamba Pyramids Al Ahly ya Misri inatajwa kuwa na utajiri wa takriban dola za Kimarekani bilioni 28.3, wakati Kaizer Chiefs inatajwa kuwa ni nafasi ya pili kwa kuwa na ukwasi mkubwa, kuwa na fedha nyingi, kuwa na utajiri mkubwa, kwa kuwa na utajiri wa thamani ya dola za Kimarekani milioni 23.2. Alafu ya tatu Pyramids ya Misri dola za Kimarekani milioni 22.3. Hizo fedha ukizilinganisha katika fedha yetu hapa, ukibadilisha kwa shilingi, kwa mujibu wa viwango vya Benki Kuu kubadilisha fedha juzi, dola moja ilikuwa ni shilingi 2347 na senti 21. Kwa hiyo utaona utajiri huu wa Kaizer Chiefs wa dola za Kimarekani milioni 23.2 ni zaidi ya ni takriban bilioni 60 plus, ni bilioni 60 plus kwenye bilioni 66 hivi. Sasa timu hii ndiyo ambayo inacheza na Yanga. Vikosi ambako ndio swali lako la msingi Cisco, licha ya kutoa Bashraf maelezo ya awali. Nataraji kwamba wachezaji wengi watapata nafasi ya kucheza katika mechi hii ambayo kimsingi ni ya kirafiki, ni ya maonyesho, ijapokuwa ina mvuto wa hali ya juu. Na Kaizer Chiefs wakati wakizungumza na vyombo mbalimbali vya habari baada ya kutua, wamesisitiza kwamba watakaza sana, kwa sababu wanaitumia mechi hii kujiimarisha, kujiongezea ubora, kujua wapi wana kasoro ili waboreshe, na wataifanya mechi haswa haswa ya ushindani ili kuhakikisha wanakwenda vyema katika mpango wao wa kuboresha kikosi chao kwa ajili ya msimu mpya ambao kule Afrika Kusini nao unaanza mwezi wa 8. Sasa ndani ya Yanga matarajio yangu, huku nikiamini kwamba kutakuwa na mabadiliko mara kadhaa, kwa sababu mechi hii ni ruksa wachezaji wengi tu kupata nafasi ya kucheza na Mwalimu Gamondi apate kuwaona, kama ilivyo kwa Mwalimu Nkesi wa Kaizer Chiefs, Mwalimu Ntseki. Ni kwamba natarajia golini, kwa sababu mwisho wa siku pia hii mechi lazima waape burudani mashabiki kadri inavyopaswa, kwa sababu unatarajiwa uwanja kujaa watu 60,000 kama inavyotarajiwa, kwa sababu Yanga hawana show ndogo, na kwa sababu hata mzunguko kiingilio ni takriban shilingi 10,000, manake kila timu itapanga kikosi sahihi kwa ajili ya kuleta burudani. Kwa sababu hiyo basi, golini anaweza kaanza Djigui Diarra, yes, screen protector, lakini namba 2 kwa mara ya kwanza anaweza kaanza Kouassi Attohoula Yao. Haya ni mafikirio tu ni ya kwamba Mwalimu Gamondi anaweza akaanzaje, ndugu mtazamaji. Sio kwamba hivi ni vikosi rasmi vimetolewa na uongozi wa timu zote mbili. Kwa maana kwamba Attohoula Yao Kouassi ambaye ametua Yanga hivi karibuni akitokea ASEC Mimosas, ambako alicheza vizuri sana na kuwa miongoni mwa wachezaji walioiwezesha ASEC Mimosas kufika nusu fainali ya kombe la shirikisho, basi anatarajiwa kuanza na bila shaka ataonyesha ubora wake uliofanya Yanga wa msajili. Katika mechi alizocheza kwenye klabu yake ya ASEC, Attohoula Yao miongoni mwa mambo alifanya ni pamoja na kutoa assist, pasi za mabao 2, lakini kupanda juu na kupiga crosses za mafanikio 8 akiwa na ASEC kwenye kombe la shirikisho kuanzia hatua ya makundi mpaka nusu fainali. Miongoni mwa maeneo ambayo aling'ara sana, lakini pia alipiga pasi nyingi, pasi 248. Kwa hiyo anatarajiwa kuanza hapa kuwaletea burudani wana Yanga. Lakini namba 3 anatarajiwa kuwa Lomalisa Mutambala. Yes. Yeye ni beki mwamba kweli kweli, mzuri sana katika kupanda na kuongeza kupanua mapana ya uwanja na kwenda kupiga crosses kwa ajili ya washambuliaji wake waweze kumalizia vizuri. Na kwa kukumbushia tu ni kwamba mafikirio haya, hizi assumptions, ni kwamba Mwalimu Gamondi ataenda na mfumo wa 4-2-3-1, nyuma akiwa golikipa Djigui Diarra. Kwa hiyo hapo Lomalisa, hapo Kouassi Attohoula Yao ambaye atakuwa anafanya kazi hiyo ya kupanda na kumimina maji au kuingia ndani kupiga kujaribu kuungana na wengine katika kuongeza idadi ya wachezaji wakati wakishambulia. Mtihani mkubwa ambao naamini hata wewe shabiki, hata wewe mtazamaji, hususan unaifuatilia klabu ya Yanga, mtihani mkubwa upo hapa katika kutengeneza kupanga mabeki wakati. Kwa sababu gani? Ni kwamba Yanga wamejiimarisha zaidi katika eneo hili. Msimu uliopita ilikuwa pia pana mtihani kwa sababu kulikuwa na Bakari Nondo Mwamnyeto, nahodha, anacheza vizuri sana, lakini kuna Dickson Job, big brain defender, beki bora wa ligi kuu Tanzania bara, akosi timu ya taifa, Taifa Stars, yumo. Lakini pia kulikuwa na beki chipukizi kwa maana ya ndani ya kikosi, alionyesha kiwango bora sana tangu aanze kutumiwa, kuaminiwa na mwalimu Nasreddine Nabi. Hapa nazungumzia Ibrahim Hamadi Ibra Bacca, kwa akicheza vizuri sana mipira ya juu yote yeye huwa anaifikia na kuichukua. Kwa hiyo unajikuta kuna Dickson Job, kuna Mwamnyeto, kuna Ibra Bacca. Lakini sasa mwalimu Miguel Gamondi ambaye ni mpya ndani ya kikosi cha Yanga ameongezewa mtihani mwingine. Ameletewa mtu anaitwa Fred Gift, miongoni mwa mabeki bora sana walioonyesha kiwango cha juu katika ligi kuu ya Uganda. Naye ameletewa urefu futi 6, akiwa na urefu kama Bakari Nondo Mwamnyeto, naye ambaye yuko urefu wa futi 6, naye ni futi 6 plus huyu Gift Fred. Sasa huu ni mtihani katika kupanga kikosi, lakini kwa assumptions na kwa sababu mwalimu Gamondi na management ya Yanga na mashabiki watataka kuona wachezaji wapya, basi anaweza hapa akacheza Gift Fred. Anaweza akacheza hapa Gift Fred, halafu hapa akacheza Bakari Nondo Mwamnyeto. Wanaweza wakacheza namna hiyo. Lakini wakati huo huo nje, ukiwa katika wakati wote ule, anaweza kaingia Dickson Job, anaweza kaingia Ibra Bacca, kwa sababu mwisho wa siku hii mechi ni ya kirafiki. Bila shaka katika dakika 90 wanaweza kupata nafasi ya kucheza. Sawa na ilivyo kwa Kibwana Shomari, anaweza kuja kuingia baadaye, lakini pia kwa Juma Shaban Sodea Bemba, maana naye yumo, ingawa tetesi zinamtajataja kana kwamba anaondoka Yanga na kwenda kujiunga katika klabu ya TP Mazembe. Ni tetesi tu, hazijathibitishwa na Yanga wenyewe wala TP Mazembe wala Juma Shaban. Mbele yao hapa napo pana mtihani tena. Yanga imejiimarisha sana kwenye eneo la kiungo. Kumbuka msimu uliomalizika walikuwa na Khalid Aucho Doctor, walikuwa na Salum Abubakar Shwaboy, wana Mudathir Yahya Abbas, lakini wana Zawadi Mauya. Lakini sasa wameongezewa mashine nyingine. Hapa tunazungumzia Pacome Zouzoua ambaye yeye ametoka katika klabu ya ASEC. Fundi sana katika kudribble mipira, kupiga chenga, kutoa pasi sahihi, na yeye akiwa ametoka kung'ara sana katika klabu yake ya ASEC. Kwa sababu hiyo matarajio ni kwamba anaweza kaanza Khalid Aucho Doctor, halafu hapa akacheza mwamba Pacome Zouzoua ambaye amemtambulisha juzi tu hapa. Lakini wakati huo huo hao wengine niliowataja Shwaboy, Zawadi Mauya, lakini pia Mudathir Yahya Abbas, wakati wote wanaweza wakaingizwa nao kucheza kwa sababu katika mechi hii ya kirafiki. Lakini pembeni sasa hapa anatarajiwa kuanza fundi yule kijana wa miaka 23, mchezaji kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hapa nazungumzia Maxi Mpia Nzengeli. Yeye anaweza akatokea huku, ingawa guu lake lenye nguvu ni la mguu wa kulia. Akicheza huku anakuwa kama inverted winger, ili wanaposhambulia basi aweze kuingia ndani kwenye hii tunaita half space, nafasi kati ya beki wa pembeni kulia na nafasi kati ya beki wa kati anayekuwa upande wa kulia, kama ilivyo na huku pia nafasi kama hiyo inaitwa half space. Sasa yeye sababu ni mzuri sana, ana kasi sana, ana uwezo wa kuja kuingia hapa. Lomalisa Mutambala yeye akaongeza mapana ya uwanja kwa ajili ya kupiga crosses, ili yeye aingie hapa awe kama supportive striker, mshambuliaji msaidizi, kuongeza idadi ya wachezaji wa Yanga namba yao katika kulishambulia lango la Kaizer Chiefs. Lakini huku je, huku anatarajiwa kuwa mwenye show yake katika siku hii. Nambari 6 mgongoni, hapa tunazungumzia Mahlatse Makudubela, umri miaka 23, fundi sana wa kuchezea mpira. Bila shaka katika mechi kama hii ambayo inahitaji ufundi ufundi, watu wanahitaji kufurahi, basi Makudubela huenda akapata nafasi na kumaliza kiu, kukata kiu ya mashabiki wa Yanga na hususan idara ya habari chini ya Ali Kamwe ambao wana hamu sana kuona vitu vyake wakimtambulisha kama waziri wa raha. Waziri wa raha kwa sababu gani? Ni namna ya uwezo wake kuchezea mpira. Yeye guu lake lenye nguvu ni la kushoto, maana yake ni kwamba naye atakuwa inverted winger akitokea huku, basi atapata nafasi ya kuingia ndani mara kadhaa ili Alifesi lango la Kaizer Chiefs, aliona lango la Kaizer Chiefs na kuweza kupiga mashuti kufunga au kutoa pasi mshazari, diagonal passes kwa washambuliaji ambao wakati huo nao watakuwa wamekuja huko. Yes. Katikati mtaalam MVP ligi kuu ya Ivory Coast msimu kabla msimu uliomalizika, namaanisha Stephane Aziz Ki mkali akiwa anacheza kama mshambuliaji msaidizi hapa kutoka kwa mshambuliaji kinara. Goli lake la kushoto anaweza kalitumia kuidhuru Kaizer Chiefs. Hata ikitokea faulo, yeye ni mzuri kupiga mipira namna hiyo. Ikumbukwe yeye ni MVP katika ligi kuu ya Ivory Coast msimu kabla msimu uliomalizika. Lakini huu msimu uliomalizika MVP ni huyu mwamba huyu Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua. Yes, kwa hapa pana MVP wawili wa taifa la Ivory Coast katika ligi kuu yao katika misimu miwili iliyofuatana. Kumbuka pia kuna beki bora Dickson Job, kuna beki bora kule Uganda naye Gift Fred. Ni raha juu ya raha ndani ya kikosi cha Yanga. Hapa mbele hapa kwa mshambuliaji kinara, hizi assumptions ni kwamba Gamondi anaweza kampanga Fiston Kalala Mayele, kipenzi cha mashabiki wa Yanga. Tetesi zimekuwa nyingi zikimhusisha kuondoka baada ya best suitors kutokea klabu mbalimbali kuleta dau nono kwa Yanga na kuitikisa kiasi kwamba mazungumzo inasemekana yanaendelea. Lakini Yanga kwa nyakati tofauti tofauti wamesikika kana kwamba wakipania haswa kuendelea kuwa na mchezaji wa huyu ambaye ni mfungaji bora katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika akiwa amefunga mabao 17, lakini ndiye mfungaji kinara katika kombe la shirikisho barani Afrika CAF akiwa na mabao 7, lakini pia akitoa asisti 3 akiwa amechangia mabao 10 kati ya mabao 17 waliofunga Yanga kwenye kombe la shirikisho kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali ambayo walipoteza kwa kutoka sare ya jumla ya mabao 2-2 na USM Alger, na hivyo wakapoteza ubingwa huo wa kombe la shirikisho kwa sababu ya kanuni ya bao la ugenini. Fiston Kalala Mayele anatarajiwa kucheza hapa. Kwa hiyo hivi ndivyo Yanga wanavyoweza kuanza kukumbushia Djigui Diarra, Kouassi Attohoula Yao, halafu huku Lomalisa Mutambala, katikati hapa Gift Fred pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini Khalid Aucho Doctor akiwa pamoja na Pacome Zouzoua, kushoto Max Mpieli Nzengeli, kulia Mahlatse Makudubela aka Skudu, lakini hapo nyuma ya mshambuliaji kinara Stephane Aziz Ki na kisha hapo mbele Fiston Kalala Mayele. Kikosi hiki kinaweza kubadilika wakati wote kwa sababu Yanga ina wachezaji wengi ambao mwalimu Miguel Gamondi atatamani kuwaona pia, kwa hiyo atawapa nafasi bila shaka, akiwemo Dogo Clement Mzize, lakini pia wakiwemo viungo kama nazungumzia Farid Mussa na wachezaji wengine viungo kama kina Zawadi Mauya, yani Kibangala Litombo na wengineo. Lakini huku kwa mwalimu Molefi Ntseki, yeye ndo amepewa timu hivi karibuni. Mfumo wake mama huwa anaupenda ni 4-3-2-1, kwa maana kwamba huwa hapendi sana kutumia wide players, badala yake anapenda kuwa narrow katika kushambulia, na ndivyo unavyoona hapa. Yaweza ikawa akaamua akampanga Peterson kama golikipa, lakini akawa hapa namba 2 anaweza akampanga Reeve Frosler. Hapa sasa anaweza akampanga mchezaji mpya Given Msimango, au akampanga tu ambaye siku zote amekuwa akicheza Edmilson Dove katika msimu uliopita. Lakini hapa anaweza akampanga Njabulo Ngcobo, pia anaweza akampanga Thatayaone, yes, au Kwinika pia anaweza kucheza hapo hapo. Lakini kwa kushoto hapa anaweza akampanga Sifiso Hlanti, na kisha huku mbele ndo patamu zaidi, Keagan Dolly anaweza akacheza hapo, lakini pia Shabalala anaweza akacheza hapo. Halafu hapa anaweza kawa Nkosingiphile Ngcobo anaweza akacheza hapo, Zwane anaweza akacheza hapo, lakini hapa anaweza akacheza kuna mtu anaitwa Mansane, Mduduzi Mansane. Kwa hiyo kukamilisha hiyo 4-3-2-1. Sasa hii yote maana yake ni kwamba hapa striker wao sasa sikukutajia bwana sisi kuna watazamaji wako hapa, tunazungumzia Ranga Pinieli Chivaviro. Yeye matarajio ndo awe ndo point ya kupeleka mipira ya mwisho kwake. Hawa kina Keagan Dolly, kina Shabalala, kina Nkosingiphile Ngcobo, jitihada zao zote zitakuwa kumletea mpira huyu Ranga Pinieli Chivaviro ambaye katika ligi kuu ya Afrika Kusini alicheza mechi 18 akafunga mabao 10 na kuwa miongoni mwa wachezaji walioshika nafasi tatu za juu za ufungaji bora. Yeye alikuwa kwenye nafasi ya tatu akiwa na mabao 10. Lakini hata kwenye kombe la shirikisho yeye ndo alifuatia Mayele. Timu yake ilishia nusu finali, ilitolewa na Yanga kwa jumla ya mabao 4-1. Hilo moja la Marumo Gallants, timu yake ya zamani, alifunga yeye.
Lakini pia kwa ujumla alikuwa amefunga mabao 6 kati 10 ambazo Marumo Gallants alicheza kuanzia hatua ya makundi mpaka nusu finali. Kwa hiyo matarajio ni kwamba kina Kevin Dolly watakapokuwa wanakuja huku, lakini na viungo wao, lengo litakuwa kumletea mipira Ranga Peniel Chivaviro. Pakuvutia patakuwa hapa. Bakari Nondo Mwamnyeto urefu 56, Gift Fred urefu 56, watakuwa wakipambana na Ranga Peniel Chivaviro ambaye yeye miongoni mwa mipira anaipenda sana ni ile mipira ya juu kuigombania, na ni mcheza faulo mzuri. Ndio maana katika mechi mojawapo ya robo finali waliocheza dhidi ya Pyramids walishinda of course. Kule Misri Cairo walitoka 1-1, alafu Afrika Kusini wakashinda 1-0. Kule Afrika Kusini, I mean kule Misri walipokwenda kucheza na Pyramids katika mechi hiyo, mwamba huyu Ranga Peniel Chivaviro alicheza faulo 6 ingawa yeye ni mshambuliaji. Na kwa ujumla katika kombe la shirikisho mechi 6 za hatua makundi mpaka kufika nusu finali, kinara wa faulo ndani ya Marumo Gallants alikokuwa Ranga Peniel Chivaviro alikuwa yeye Ranga Peniel Chivaviro, alicheza faulo zaidi ya 20. Sasa lakini Fiston Kalala Mayele anatarajiwa kuwa atakuwa maeneo hayo, Stephane Aziz Ki atakuwa anakuwa maeneo hayo kusubiri second balls, lakini pia kusubiri mipira ya kutoka pembeni kwa kina Lomalisa Mutambala pindi atakapopanda na kuja kupiga crosses, au huyu mwamba ambaye muda wote akipanda juu anakuwa kama winga, akiwa huku anakuwa beki imara kweli kweli. Ndio maana alipiga cross 8 kwa mafanikio, idadi sawa na crosses zilizopigwa na Jesus Moloko katika Yanga kwenye kombe la shirikisho. Mechi kuanzia hatua ya makundi mechi 6 mpaka finali, Yanga ilicheza mechi 12, alipiga cross 8 kwa mafanikio, na yeye ndo alikuwa kinara wa kupiga cross nyingi. Lakini huyu mwamba Kouassi Attohoula Yao, yeye si kiungo mshambuliaji, yeye ni beki mbili wa ASEC Mimosas. Timu yake haikufika finali, iliishia nusu finali. Katika mechi 10 yeye alicheza mechi 9 halafu akapiga cross 8 za mafanikio. Unaweza ukaona. Lakini Mayele naye ataonyesha ubora wake. Kumbuka katika kombe la shirikisho yeye ndo alikuwa kinara wa kudribble mipira kwa mafanikio, licha ya kuwa kinara wa mabao. Alidribble mipira kwa mafanikio, kukokota mipira kwa mafanikio mara 27. Lakini katika kombe la shirikisho hapo tunazungumzia timu zote, sio tu ndani ya Yanga, timu zote zilizoshiriki kombe la shirikisho kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali zilikuwa timu 16. Mayele ndo alikuwa kinara, lakini wa pili kwa kudribble mipira kwa mafanikio alikuwa mwamba huyu Pacome Zouzoua. Yeye ni ndo MVP ligi kuu ya Ivory Coast, na katika kombe la shirikisho yeye alifuatia Mayele kwa kudribble mipira mara nyingi kwa mafanikio, alifanya hivyo mara 25. Halafu huyu Kouassi Attohoula Yao yeye alifanya mara 15. Kwa hiyo Pacome Zouzoua kuna nyakati ataonekana akienda huko katika kusaidia mashambulizi kama ilivyo kawaida yake. Khalid Aucho Doctor muda mwingi yeye atakuwa katika kuhakikisha anaendelea na ule mchezo wake, kucheza kazi chafu pindi inapobidi, alimradi tu kuulinda huu ukuta wao wa mabeki wanne, kwa maana kina Gift Fred, Bakari Nondo Mwamnyeto, Lomalisa Mutambala pamoja na Kouassi Attohoula Yao. Wao wakati wakimiliki mpira wakishambulia watakuwa maeneo hayo, lakini wakati huo kina Chivaviro nao watakuwa wamerudi kuja kusaidia kazi ya ulinzi kwa timu yao pindi Yanga wanapokuwa wanashambulia. Maxi Nzengeli kama kawaida nilivyotoka kuelezea, mwisho wa siku tunatarajia kuona mechi yenye mvuto sana, mechi ambayo utamu wake katika baadhi ya maeneo ya kutazama sana. Ewe mtazamaji wa Data Sports, utakayebahatika kwenda uwanja wa Mkapa kushuhudia mechi hii ama kuangalia mechi moja kwa moja kupitia matangazo mubashara ya Azam TV, ni pamoja kwa mwamba Makudubela, yes Makudubela, lakini pia kwa Maxi Mpia Nzengeli ambaye atakuwa amepanda wakati huu hapa, wakati naonyesha wakati Yanga wakishambulia. Of course hapa naonyesha tu kama sketch, kama mfano tu. Sasa hao wachezaji ni kuwatazama kwa karibu, akiwamo nambari 6 Makudubela. Show nzima imelalia pale kwa udambwi dambwi, ni fundo kuchezea mipira, visigino, utapenda bila shaka. Anasubiriwa kwa hamu. Kwa ujumla bwana Cisco, naweza kazungumza hivyo kuona hii show ya kwanza kwa makocha Miguel Gamondi, lakini mwenzake Molefi Ntseki katika siku hii. Maana hii ni mechi miongoni mwa mechi za awali kwa kocha Molefi Ntseki, lakini ni mechi ya kwanza pia kwa mwalimu Miguel Gamondi. Itakuwa vipi? Approach zao zikoje? Yote tusubiri, kwa sababu ninayoyasema hapa kwamba Yanga 4-2-3-1, lakini kwa mwalimu Molefi Ntseki kwamba yeye ni 4-3-2. Yote ni ya kufikirika. Uwanjani ndio patathibitisha approach zao ni zipi. Na hata wachezaji niliojaribu kuwapanga hapo wote ni wa kufikirika.
Wao ndio wanaojua nani acheze katika mechi hiyo. Itakuwa burudani nzuri kweli kweli, si ya kukosa. Bwana Sisco na watazamaji wako, shukrani jazilan.
Yes, ni kushukuru sana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Hakika kesho tutashuhudia kivumbi na jasho kwa Mkapa, na mwisho wa siku tutajua nani ataibuka mbabe. Michezo hivi karibuni kwenye wiki ya mwananchi, naona Yanga Afrika bwana hawako na bahati nzuri kwenye hiyo michezo kama Ramadhani Mbwaduke mzee wa data alivyojaribu pia kuelezea. Naona michoro imekaa inaonyesha jinsi gani ambavyo Yanga mpya itatisha kweli kweli. Mimi naitwa Nicholas John, nilikuwa na Ramadhani Mbwaduke mzee wa data. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea kupitia hapa Data Sports no blah blah. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Bye bye.